Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oi, wakati muziki wa Afrika umeendelea kupasua anga kubwa sana kwenda kwenye mataifa mengine, lakini pia umeendelea kushika chati mbalimbali kwenye mataifa mengine bana. Wasanii wa Nigeria wameonekana kufanya vizuri sana katika kupandisha muziki kutokea hapa Afrika. So bana, hapa nakuletea news ambayo inahusiana na mzee baba Falz. Tunafahamu kwamba Falz ni msanii mkubwa sana kutokea kule Nigeria, lakini pia ameweza kutusanua kwamba hivi karibuni, nadhani kwenye tarehe 9 Juni mwaka huu hapa, ataachia album yake mpya kabisa ambayo ametangaza ataiachia tarehe hii hapo, na hii hapa inakuwa albamu yake ya tano. Na albamu hii hapa ameweza kuipa jina la BAHD, yani Bad. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani wasanii hawa wa Nigeria wameweza kuendelea kufanya vizuri na kuliteka soko la album. Tunafahamu kwamba Davido pia ameweza kutangaza tarehe yake ya kuweza kutoa album, lakini pia Burna Boy ameweza kutangaza tarehe yake ya kutoa album. Wizkid naye pia ameweza kutangaza album yake ya kutoa ameweza kutangaza tarehe ya kutoa album yake. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo album zinawalipa sana na wasanii wa Nigeria, na inafikia mpaka kuwa na group kubwa sana la wasanii ambalo linatoa album. Kwa hapa kwetu Bongoland Tanzania bana, ni wasanii wakubwa tu ambao tunashuhudia kwamba wana drop album kama Ali Kiba, Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize. Wasanii wengine bana wakidrop album zao zinakuwa ni haziendi kama jinsi ambavyo zinaenda za wasanii hawa wakubwa. Nafikiri ni nini ambacho kinawakwamisha wasanii wadogo kuweza kufanya album na kuachia, kwa sababu tunaona kama msanii kama Marioo, msanii kama Barnaba, msanii kama wasanii kama Stamina na wasanii wengine wengine wamekuwa wakiachia EP, lakini pia imekuwa ni kwa uchache sana kuona wasanii ambao hawajatoboa sana kimataifa kuweza kuachia album zao. Lakini pia kitu ambacho napata kigumizi kuhusiana na album hizi ambazo wasanii kutoka hapa Bongoland Tanzania wanaziachia, hasa kina Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Ukimweka pia Jux nadhani pia ni msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa. Unaweza kuona ni wasanii ambao hatupati mrejesho kwamba album zao zimeweza kuuza kopi ngapi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, zaidi kwamba wanatuambia wameweza kupata stream kadhaa na vitu kama hizo hapo. So kwa masoko ya wenzetu bana inakuwa tofauti kwa sababu wasanii wao wanakuja na detail kamili ambazo za kopi ambazo wameuza. Nini ambacho unahisi? Je, muziki wa ambao unafanyika kwa njia ya online platform ni muziki ambao unalipa sana kuliko ule ambao unafanyika kwa kopi? Either najua kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na platform mbalimbali ambazo wasanii wamekuwa wakiuza kopi zao. Sasa sijajua kama hawa wasanii wetu hapa Tanzania hawajajiunga kwenye mitandao na vitu kama hizi hapo. Niandikia kwenye comment hapo, nitashukuru sana sana kuweza kusoma maoni yako bana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.